Masauni mbunge, waziri wa mambo ya ndani, kama mwekezaji pia aje atoe salamu. Mpigeni makofi mengi sana sana. Wakati huo kwaya ijiandae na isogee karibu na jukwaa hili kwa ajili ya kutoa ujumbe.
Kulanzi oye! Wawekezaji oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipatia fursa hii ya kusema kidogo kama mwekezaji. Sikuwa nimejua kama mwekezaji. Naomba nenda huko wawekezaji huko. Na ningejua kama mwekezaji kwa kweli leo nisingekuja kifield hivi. Lakini tunazoea zoea Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, haya yote ni matunda yako. Ndio maana leo Jeshi la Magereza linakuwa ni katika taasisi ama chombo kilichofaidika kwa kiwango kikubwa na uwekezaji huu. Naomba nichukue fursa hii kutaja faida chache kwa ufupi sana kwa sababu ya muda. Moja, Mheshimiwa Rais, Jeshi la Magereza kupitia shirika lake la uzalishaji mali la Jeshi la Magereza Shima, kupitia mradi huu wameanza kupata mapato, kwani watumishi wake kwa maana wataalamu, askari, wataalamu kutoka Jeshi la Magereza wameshiriki kwa kiwango kubwa mpaka hapo tulipofikia na wanaendelea kushiriki kwenye mradi huu. Lakini hali kadhalika nguvu kazi ya wafungwa wanafaidika vile vile kuweza kupata ujuzi mbalimbali na hivyo kuweza kutimiza ile azma ya msingi ya Jeshi la Magereza ya urekebu. Lakini Mheshimiwa Rais, magereza vile vile ni mkandarasi kwenye mradi huu. Wao ndio waliojenga majengo mbalimbali ikiwemo jengo la utawala, zahanati. Kwa hiyo wamefaidika kwa njia hiyo vile vile. Lakini hata mitambo yake mbalimbali, magari, wamekuwa wakipata fursa ya soko la kukodisha kwenye mradi huu. Kupitia shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Magereza tuna kikosi cha ulinzi wanaita Shima Guard, ndio ambao wanalinda hapa. Kwa Jeshi la Magereza linaendelea kufaidika vile vile kupitia ulinzi ambao unatoa katika kiwanda hiki. Kama kwamba hiyo haitoshi, mbali ya kutoa eneo kubwa kwa ajili ya kuendeleza mradi huu, lakini bado Jeshi la Magereza linaweza kulima miwa kama outgrowers na kuweza kuuza kwenye kiwanda hiki. Lakini tunatarajia vile vile baada ya muda ambao umekadiriwa, nadhani wa miaka mitatu, kupitia hisa zake ambazo Mheshimiwa Rais kutokana na sababu mbalimbali za msingi, majadiliano yanaendelea vizuri ya wataalamu ya kuzipandisha kufikia angalau 10% kwa mchango mkubwa ambao Jeshi la Magereza imetoa kupitia mradi huu, tunatarajia kupata dividend katika kipindi cha takriban miaka mitatu, na naamini kabisa mazungumzo haya yatakwenda vizuri na zile shares zitakufika asilimia angalau 10. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa faida kadhaa ambazo tunafaidika nazo. Sasa Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana kwa sababu faida hizi ambazo Jeshi la Magereza inapata zinatokana na maono yako. Maono yako kwanza ya kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri rasilimali za Jeshi la Magereza. Eneo hili lingeendelea kubakia tu bila matumizi ambayo yanastahiki, kama ambavyo maeneo mengi magereza wanayo, lakini sasa hivi tunaendelea kuhakikisha kwamba yanatumika kama ulivyoelekeza, lakini kwa miaka mingi sana yamekuwa hatumiki kwa inavyostahiki. Leo kupitia maono yako na kuhamasisha uwekezaji na ikiwemo uwekezaji wa ndani, tumeweza kutumia eneo hili vizuri na kuweza kuleta tija. Lakini hali kadhalika maono yako ya kuhakikisha kwamba shirika letu la magereza linaimarika na kutoa mchango mkubwa sana, na lenyewe limetoa mchango huo katika kufanikisha matunda haya ambayo tunapata.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nimeona nisimame hapa kwa kutoa shukurani zangu za dhati kwako kwa kuweza kutusaidia sana katika kufanikisha malengo ambayo tumejipangia ya kuona jeshi letu la magereza linatumia rasilimali zake vizuri na kuweza kuchangia kwa maendeleo ya jeshi lenyewe, lakini maendeleo ya taifa kwa ujumla wake. Nakushukuru sana kwa fursa hii, asante sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Rais.